Kanisa la Bwana, Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa tena siku nyingine, masifu ya jioni. Kwa neema yake ni ukaribisho ambao unatufuatilia kupitia redio yetu ya Upendo, kupitia televisheni ya Upendo, kupitia YouTube na njia mbalimbali. Na kama alivyosema mwinjilisti, kesho tutakuwa na maombi, na nilikwambia tunajifunza masomo mawili tofauti. Asubuhi tunatoa zile baraka zilizojificha ndani ya mwezi wa 10, na jioni tunaendelea na somo letu, watu walioibiwa, watu ambao wameonewa, watu ambao wamefungwa, wapo kwenye magereza na adui anatesa maisha yao. Na Biblia inasema kwa sababu hiyo Yesu alidhihirishwa ili azivunje hizo kazi za yule muovu Shetani. Kwa hiyo nichukue nafasi nikukaribishe sana kwenye ibada ile ya kesho, na kesho tutazungumza habari ya mauti, ambapo ni moja kati ya vitu ambavyo vimewatesa watu wengi. Watu wengi wanazaa lakini havikui, vinafia njiani. Na Musa ilifika mahali akawaambia wana wa Israeli, angalieni tusifie jangwani, bado tuna safari, tusije tukafia jangwani. Kwa hiyo tunahitaji kupambana na hiyo roho juu ya maisha yako, juu ya safari ulionayo. Usina kwenye ile safari, pamoja na warning Musa aliyoitoa ya watu kuchunga wasifie jangwani, hata yeye mwenyewe ilifika akafia jangwani, japokuwa alikufa lakini mikononi mwa nani? Mwa Bwana. Unajua wakati mwingine bora uondoke na tatizo lakini uondoke mikononi mwa Bwana. Sababu shetani kazi yake anakuminya duniani na anahakikisha kwamba jehanamu anaenda na wewe. Na hiyo ndio hatari kubwa kuliko maelezo. Na leo taendelea kitabu kile cha Marko, nataka tusome hichi kitu kidogo, alafu tutakuwa na vipengele vya maombi katikati ya somo hili, tukipambana na eneo moja hadi lingine. Marko mlango ule wa 5 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 17. Marko mlango ule wa 5 kuanzia mstari ule wa kwanza hadi ule wa 17. Kama una kalamu yako, maeneo ya kuchorea ya kuwekea angalizo nitakueleza. Maandiko yanasema katika kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari ule wa kwanza hadi wa 17. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini. Hilo neno liangalie vizuri sana. Biblia inasema akakutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo. Angalia hilo neno tena hapo. Makao yake yalikuwa pale makaburini. Tunafahamu wote kwamba makaburini ni sehemu ya wafu, lakini Biblia inasema huyu makao yake yalikuwa pale makaburini. Na maandiko yanasema hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga wala kwa minyororo. Mstari ule wa 4, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi na pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwepo makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akisema, nina nini nawe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akajibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Lile neno legion lipigie mstari, na ngoja nikupe kabisa ili nisirudie rudie hapo. Legion ilikuwa ni kikosi cha jeshi cha Kirumi, ni kikosi ambacho kilikuwa kina askari kati ya 5,000 mpaka 6,000. Kwa Legion ilikuwa ni moja kati ya kikosi cha jeshi la Rumi chenye askari 5,000 mpaka 6,000. Kwa hiyo aliposema ni legion, maana yake mule ndani ya yule mtu kulikuwa kuna mapepo mengi kwa kiwango cha idadi ya kikosi. Inawezekana alikuwa na mapepo 5,000 mpaka mapepo 6,000, na wanakaa ndani yake, hawalipi kodi. Ni wapangaji wasiofanya usafi chooni, ni wapangaji ambao hawalipi kodi, ni wapangaji ambao hawalipi umeme, ni wapangaji ambao hawalipi hata maji, hawalipi, wanaishi ndani ya huyu mtu bure kabisa. Kwa hiyo nimekwambia lipigie hilo mstari, hilo neno legioni ulielewe. Na maandiko yanasema kwa kuwa tu wengi, akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka, wakaingia katika wale nguruwe. Nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi amevaa nguo. Pigia hilo neno mstari, amevaa nguo. Ina maana yangu, lipigie tu mstari au andika pembeni, amevaa nguo. Na akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Na wale waliokuwa wamemuona waliwaeleza ni mambo gani aliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Amen. Yesu asifiwe sana. Watu walioibiwa, watu waliofungwa, ni mateka wa yule shetani, wanatumikishwa pasipo matakwa yao. Cheki hii habari ya huyu bwana vizuri. Biblia inasema huyu bwana alikuwa na maisha ya ajabu kuliko watu wote katikati ya mji. Alizaliwa na watoto na wazazi kama watu wengine kabisa. Tumaini la wazazi walitegemea aje kuwa mtu mkubwa kwenye maisha, kama vile wewe unavyotegemewa, kama vile wewe unavyotegemea watoto wako, kama vile wewe unavyotazania ni mambo gani ambayo unafikiri yako mbele yako na unatamani kuja kuyafanya. Biblia inasema akavamiwa na jeshi la mapepo. Moja, ukisoma pale chini nilikwambia lile neno akavaa, wakamkuta amevaa nguo. Moja, ujue huyu bwana alikuwa havai nguo, alikuwa uchi. Aibu, fedheha imepiga maisha yake. Nataka nizungumze na watu hapa, tunaenda kipande baada ya kipande, ambao unaota ndoto. Wakati mwingine unaota ndoto uko uchi, unaota ndoto mke wako yupo uchi, unaota ndoto mume wako yupo uchi, unaota ndoto watoto wapo uchi. Huyu bwana Biblia inasema alikuwa uchi, manake aibu ilikuwa juu yake.
Fedheha ilikuwa juu yake. Kama unaota ndoto uko uchi, unaota ndoto mume wako yuko uchi, unaota ndoto watoto wako uchi, ujue baada ya muda mfupi kuna aibu inakuja kwenye familia, kuna fedheha inakuja kwenye familia. Mtu mzima kuvuliwa nguo. Na ndio maana wakati mwingine ukiaibishwa watu wanasema yani wamemvua nguo mbele za nini? Za watu. Hata kama umevaa nguo wanasema wamemvua nguo mbele za watu. Maana kuwa uchi ni aibu, kuwa uchi ni fedheha, kuwa uchi ni umaskini. Kwa hiyo kama una ndoto za kuwa uchi, au ulimuona mume wako, ulimuona mke wako, uliona watoto wako, ujue kuna roho ya aibu, kuna fedheha itakuja kwenye familia. Kuna kitu ambacho kitatokea kwenye familia. Kuna kitu ambacho si sawa sawa kitakachotokea kwenye familia. Lakini ukisoma ule mstari, Biblia inasema walipokuja wakakuta amevaa nguo. Acha leo Mungu akuvalishe nguo mahali ambapo palikuwa pako wazi. Acha Jehova akuvalishe nguo mahali ambapo palikuwa panaleta aibu kwenye maisha yako. Hebu nyoosha mkono wako juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, ninakataa roho ya kuwa uchi, ninakataa roho ya aibu, ninakataa roho ya fedheha. Baba, kwa jina la Yesu, ulimwengu wa roho wamenivua nguo, wanaleta aibu, wanaleta fedheha, wanaleta unyonge. Leo liko vazi la damu ya Yesu, la damu ya Yesu. Ninavaa nguo, ninalivaa vazi, nalo ni damu ya Yesu, nalo ni damu ya Yesu. Enyi mapepo, enyi majini, enyi wachawi, mlionivua nguo, mlioleta aibu, mlioleta fedheha, mlioleta umasikini, leo liko vazi la damu ya Yesu, la damu ya Yesu, la damu ya Yesu, la damu ya Yesu. Nalivaa, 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 nalivaa. Nakataa aibu, nakataa aibu, nakataa aibu, nakataa aibu, nakataa aibu kwa damu ya Yesu. Hiyo aibu isikupate kwa jina la Yesu aliye hai. Mama mmoja ameniandikia waraka ambao ni mrefu sana. Nakwambia hivyo ili uone kuna vitu vinatokea kwenye ndoto, unavidharau tu, lakini si vitu vya kudharau kwenye maisha. Kuna gereza, kuna saini unayopewa, kuna kitu kitatokea kwenye maisha. Huyu mama ushuhuda wake ananieleza, yeye alikuwa anaota ndoto watu wanapigana naye. Anapigana naye. Hii ni baada ya maombi sasa. Kabla alikuwa ajui, kumbe alikuwa anapigwa kwenye ulimwengu wa roho kidogo kidogo. Baada ya maombi akaota ndoto kwamba kuna watu walikuwa wanapigana nao ngumi kabisa. Na anasema, mchungaji, nilipambana nikawapiga, nikawashinda. Na anakuambia mchungaji, mara baada ya ndoto hiyo, watu ambao sikuwategemea kabisa, ni miaka imeshapita ya nyuma kabisa, wameanza kunipigia simu na kuanza kuniomba msamaha. E Bwana, nilikukosea sana, ninaomba unisamee, ninaomba unisamee. Lakini aliota ndoto anapigana na watu na aliwashinda. Na anasema mchungaji, nimeteseka kwenye mapito, kila ninalolifanya halifai. Na ndoto ya kwanza aliyoiota, kuna kipindi nilifundisha somo fulani vile linahusiana na kumzalia Mungu matunda. Si wangapi mnalikumbuka hilo somo? Oh, kumbe yale maono ya mchungaji ya kitabu ni ya muhimu.
Tasaidia. Aliota mwembe huko nyumbani kwake, alafu kazaa sana matunda, alafu ghafla yale matunda yote yakapuputika na majani, ule mwembe ukapuputika. Alipoamka kwenye ile ndoto, anakwambia kila alichokuwa nacho kilianza kupuputika kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, fedha zikaisha, kila kitu, watoto wakapigwa, ndoa ikapigwa, hakuna amani, hakuna furaha, kila anachokifanya kilipuputika. Anakwambia mchungaji, huwezi amini, nilikuwa nina nyumba nimejenga, lakini huwezi amini nyumba yangu ilishapigwa hadi na radi. Dar es Salaam hamna miti, radi inaenda inatandika nyumba yake, imeacha magorofa yote marefu hapa mjini, inaenda inachapa nyumba yake. Na ananiambia mchungaji, kwenye pito la ndoa siku moja nimelala hata saa 5 ya usiku haijafika. Mimi ni mama, wanawake wanavaa pete mbili, si ndio? Wengi wanapenda kuvaa ile ya uchumba aliyechumbiwa nayo na pete ya ndoa. Anasema nikaota ile pete ya uchumba imekatika. Moja kwa moja mimi nikajua ni tafsiri ule upendo wa kwanza. Unajua upendo wa kuchumbiana ndio upendo moto moto, si ndio? Yani asipokuonyesha upendo wakati wa uchumba, kimbia. Ukiingia huko ndani ni jehanamu ya moto. Hawezi kukununulia hata iskrimu ya Bakhresa wakati wa uchumba, huyo usiolewe naye. Mwacha kununulia chips wakati wa uchumba, hata ukienda kula ugali wa marage kidogo vichipsi vyake ulishavila. Useme hata mimi nilishaonjaga maisha. Anasema niliposhtuka kwenye ile ndoto ni saa 5 ya usiku. Nikaangalia kwenye kidole nikakuta kweli ile pete ya uchumba imekatika. Na kesi hii ni ya pili kwangu. Kuna mwingine tena nilishamfanyia huduma sehemu fulani, naye alilala akaota pete. Tena yeye alilala ilikuwa ni ya ndoa. Yaani ile siku ya kwanza ambao amefunga ndoa, wako honeymoon. Dada akalala akaota kwamba pete imekatika, na alipoamka asubuhi kweli pete imekatika. Anasema mchungaji, nilishangaa, huyu mama ananieleza. Anasema kilichofuata, siku moja tena nikalala nikaota ile pete ya ndoa imepondwa pondwa, yani imejikunja kunja. Nilivyoamka asubuhi imejikunjia kunjia hapo kwenye kidole, imepondwa pondwa kama nilikuwa nina nyundo na ponda mawe, nikaanza kuiponda ile pete. Ndoa ikaisha, wakamaliza ndoa. Sasa anasema mchungaji, nimekuwa nikija hata kwenye maombi kanisani, uone jinsi watu walivyo ajabu. Anasema haikuishia tu mimi kupigwa na watoto na magonjwa, lakini hata ndugu zangu wamenisaliti wote, hawataki hata kunisikia. Wamenigeuka hata wale ambao nilizaliwa nao wamenigeuka, hawakai na mimi, hawataki kuniona. Biblia inasema huyu jamaa alifungwa, minyororo ikashindikana, pingu zikashindikana, hata ndugu zake wa kuzaliwa naye wakasema hafai kukaa kwenye jamii, wakasema huyu sio wa kukaa naye mjini, haifai kumpeleka hospitali, huyu sehemu yake ni kwenda kukaa makaburini. Biblia inasema hakuweza kukaa mjini, bali alikaa makaburini. Mama anasema hata ndugu zangu wamenisaliti, hawapo na mimi tena. Sasa kubwa, anasema hata nikija kanisani, nakuja kwenye vipindi vya maombi asubuhi na jioni, nikija kanisani nitakaekaa naye kwenye kiti kimoja, yani si mabenchi hapo, si umekaa na jirani yako. Anasema yani atakuwa na mahangaiko, atanigusagusa, ataongea, Yaani ile ibada lazima ivurugike. Mchungaji, unaweza ukahubiri mwanzo mwisho nisielewe hata ulisema nini kwa vitu vinavyotokea kwa huyo mtu jirani yangu. Anasema tukisema tusimame tuombe, yaani najikuta tu ameshanikanyaga akanitoa kwenye maombi. Yaani makusudi tu najikuta tayari ameshanikanyaga. Anasema cha ajabu, wakati mwingine hata nabeba sadaka nasema tuombe, unajikuta yule jirani yangu ameanza kuomba, kanipiga na mkono na sadaka nayo inaanguka chini. Si mara moja, si mara mbili, ni maisha ninayopitia. Biblia inasema huyu bwana walimfunga kila upande. Ndugu wamefunga, unaenda kanisani nako unafungwa, mchungaji anahubiri mwanzo mwisho, husikii hata chochote alichokisema. Umekuja tu ili mradi tu na wewe useme tu nilitoka kwenye maombi. Jamii kafunga, funga pingu. Biblia inasema kwa nguvu za yale mapepo alizivunja zile pingu. Funga minyororo ikashindikana. Mbaya zaidi, alikuwa akiishi makaburini. Nazungumza na watu ambao kuna vitu vyao vimeharibika. Huyu mama anasema nimepigana nao usiku. Mara baada ya kuwashinda mchungaji, wameanza kunipigia simu, wananiomba msamaha. Sasa mtu anakupigia tu, hujawahi kugombana naye. Mama nani, tafadhali sana, naomba tu nihurumie, naomba tu nisamee, naomba tu haya mambo yaishe, naomba tu tusameheane tu. Hatujawahi kugombana, unaniombeje msamaha mimi? Lakini mambo na vita vilianzia rohoni. Wangapi wanaota ndoto wanapigana pigana sana? Unaota ndoto mara unakatana mapanga, unapigana na watu, unapambana huku na huku na huku. Nyosha tu mkono wako. Okay. Kanisa, nyosha mkono wako. Sema, Baba, katika jina la Yesu, kila vita iliyobeba uharibifu ambayo adui anaielekeza kwangu, e Mungu uliye hai, ruhusu damu yako ikapigane kwenye hiyo vita. Biblia inasema watashindana nao hawatashinda. Leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninatuma nyundo, nyundo ya moto iwapige watesi wote, maadui wote. Ninashusha nyundo, nyundo ya moto kwa damu ya Yesu. Visu vya kipepo, mishale ya kipepo, bunduki za kipepo zilizopiga maisha yangu leo ninazichomoa, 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 ninazichomoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila silaha itakayosimama kushindana nami haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Wewe ambaye unaumwa, weka mkono hapo mahali panauma. Unaumwa, weka mkono mahali ambapo panauma. Funika macho yako. Mungu uliye hai, ninatuma damu yako yenye moto, damu yako yenye nguvu. Huo mlango ambao shetani aliufungua ukapitisha huo ugonjwa, ninaituma damu yako kwa ajili ya huyo mama ambaye alichomwa mshale wa kipepo kwenye ubavu, kwenye tumbo. Enyi mapepo mliopeleka hicho kisu kikamchoma cha kwenye ulimwengu wa roho, na sasa maumivu yamehamia kwenye huo mwili, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ewe pepo, ewe pepo, hiyo silaha ya kivita ulimwengu wa roho iliyempiga huyo mama leo na ilipua, na ilipua, na ilipua, na ilipua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila silaha, kila silaha, kila silaha, kila pigo, kila pigo, alipigwa kibao ulimwengu wa roho, na hicho kibao kimeleta uharibifu leo, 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 kwa moto, kwa moto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, chomoka, chomoka haraka, mwachie, mlete, chomoka, chomoka haraka, mwachie. Visu vya kipepo, visu vya kipepo, visu vya kipepo vilivyomchoma, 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 silaha za kipepo, silaha za kipepo, silaha za kipepo, kila mahali mlipompiga, kila mahali mlipompiga, mkaingiza mlango wenu, mkaingiza uharibifu, mkaingiza uharibifu. Leo, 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 kwa damu ya Yesu hamtasitirika, hamtasitirika. Haya, chomoa hiyo silaha, chomoa hiyo silaha. Haya, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Ulimchoma hii silaha hapa. Haya, ninaondoa hilo jeraha. Haya, ninachomoa hiyo silaha. Haya, ninachomoa huo ugonjwa uliuingiza kwa hiyo silaha. Haya, ninaiyeyusha, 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 ninaiyeyusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo silaha iharibike, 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 iyeyuke, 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 iyeyuke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila silaha, kila uharibifu, kila uharibifu, kila silaha, kila silaha, wote walioingiziwa magonjwa na roho za mapepo na roho za majini ambao mlitumwa mkampiga kama silaha. Haya, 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 saa imefika, saa imefika, saa imefika. Lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie. Achia huyo mama, achia huyo mama, achia huyo mama. Hicho kibao mlichompiga leo, leo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Msogeze, mlete hapa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila silaha iliyempiga, iliyempiga kwenye paji la uso, kwenye paji la uso, kwenye paji la uso, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo silaha, hiyo silaha, hiyo silaha iyeyuke, iyeyuke. Haya, haya, wewe ambaye ulichoma kisu hapo kwenye moyo, wewe ambaye ulichoma kisu, ulimpiga kisu kwenye ubavu, leo damu ya Yesu, leo damu ya Yesu. Haya, ninachomoa hicho kisu, ninachomoa hicho kisu kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Haya, chomoka hiyo silaha uliyempiga nayo, hiyo silaha uliyempiga nayo. Haya, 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 achia, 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 achia. Haya, piga kelele, ondoka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka. Haya, ondoa, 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 ondoa hiyo silaha iliyompiga, hiyo silaha iliyompiga. Haya, ninaiondoa, tunaiondoa, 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 na awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Kila silaha iliyopigana naye kwenye ndoto, kwenye ndoto, kwenye ndoto, alipoamka akashangaa kiuno kinauma, alipoamka akashangaa mgongo unauma. Mlete huyo mama, mlete huyo mama. Alipoamka akashangaa shingo inauma, shingo inauma. Leo, leo, hiyo silaha, hiyo silaha iliyepiga hicho kichwa, iliyopiga hicho kichwa, iliyoleta uharibifu, iliyoleta mlango wa mapepo, iliyoleta mlango wa majini, iliyoleta mlango wa huo ugonjwa kuingia, leo, leo nina hukumu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo silaha lazima iondoke. Wewe uliyemfunga kamba kwenye hii shingo ili umuue, haya, haya, ninakuondoa, ninakuondoa kama ulivyoingia. Haya, achia, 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 achia. Wewe uliyempiga ukaleta uvimbe, ukaleta uvimbe, haya, ninakuyeyusha, ninakuyeyusha, ninakuyeyusha. Chomoka kwa jina la Yesu, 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 chomoka kwa jina la Yesu. Haya, achia, haya, achia, haya, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes, kwa jina la Yesu. Mlete huyo mama hapo, mlete kwa jina la Yesu. Hizo silaha, unaota ndoto unapigana, kumbe wanakuingizia vitu taratibu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Yes, mlete huyo mama hapo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndio, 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 ninashusha nyundo, ninashusha nyundo kwenye hizo silaha, kwenye hizo silaha, kwenye hizo silaha. Haya, uliingia kwenye hichi kifua kwa mlango wa ndoto, leo ninakuyeyusha, ninakuyeyusha. Haya, hiyo silaha uliyepiga huu mwili, pigwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hutamweza, hutamweza. Haya, ondoa, ondoa chochote ulichoingiza kwa mlango wa ndoto, umwachilie. Piga kelele, mwachilie haraka. Haya, ondoka, mwachilie haraka. Ondoka, mwachilie haraka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Hivyo visu vya kipepo vilivyoingizwa, haya, chomoka. Lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie. Mulileta mateso, mmefunga miaka mingi kwa hizo silaha mlizompiga nazo, lazima mwachie. Enyi nguvu za giza, enyi nguvu za giza, kwa sababu hiyo Yesu alidhihirishwa ili avunje hiyo kazi. Kwa sababu hiyo Yesu alidhihirishwa ili avunje hizo kazi. Kwa sababu hiyo Yesu amedhihirishwa juu yako ili avunje hizo kazi. Haya, hiyo silaha iliyepiga huu ubavu, hiyo silaha iliyopiga huu ubavu ikaleta hiyo mauti. Haya, ninaiyeyusha hiyo silaha, ninaiyeyusha, ninaiyeyusha, ninaiyeyusha kwa damu ya Yesu. Haya, chomoka, ondoka, chomoka, chomoka haraka, aga ondoka, aga ondoka, aga ondoka, aga ondoka, aga ondoka, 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 aga, aga ondoka, kwa heri, kwa heri, kwa heri, moto ukupeleke jehanamu, moto ukupeleke jehanamu. Aga ondoka, aga ondoka, aga ondoka, aga ondoka, aga ondoka. Nami ninakuua, ninakunyonga, ondoka haraka, ondoa na hiyo silaha yako, ondoa na hiyo silaha yako haraka, mwachie, mwachie awe huru, mwachie awe huru, mwachie, mwachie awe huru, awe huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Yes. Ngoja nikupe hii ikusaidie. Ili ninaposema uchomoe hizo silaha kabla sijamalizia somo hili uelewe. Siku moja nilikuwa namwombea binti mmoja, alafu mapepo yakalipuka kanisani kwangu. Alafu yule binti akaniambia, tumetumwa zaidi ya mara 7 kuja kukuua, tumeshindwa kukuua. Akaniambia, mnakuja kwa njia gani? Akaniambia, huwa ninakuja na kisu cha kipepo, wananipa kisu kisichoonekana, na naambiwa nitakapokuja wakati wa kuombewa na wewe nikuguse tu kwa ishara ya kukuchoma kile kisu kwenye ulimwengu wa roho, watakuwa wamemaliza kazi. Ananiambia, ninachoshangaa kila nikija nikitaka kukuchoma na kile kisu, kuna nguvu kama ukuta wa moto unaingia mbele mara moja pap, na najikuta tayari nimeshaanguka, nitakuja kukuta niko kwenye kuombewa. Sikiliza, hujui kuna vitu vingine vinaingizwa kwako, wanakuja na silaha za kipepo. Yaani mtu anakugusa tu. Mtu mmoja akaniambia, nilikutana na mama fulani, akanigusa tu akaniambia, jamani umesuka vizuri. Kuanzia siku hiyo binti ni maumivu ya kichwa yasiyoisha. Na ndio maana sio kila saluni ya kwenda kusuka, japokuwa kuna wengine mnamiliki saluni. Unaenda mimina kwanza damu ya Yesu, iweke ukuta wa moto kwenye hicho kichwa. Hata mimi nikienda kunyoa nikikaa naachilia damu ya Yesu ili silaha, maana adui anaweza akamtumia mtu yoyote kupenyeza silaha ndani ya maisha yako. Fikiria, nikaanza kutafiti juu ya hili jambo, akaniambia ndivyo tunavyoua. Unampiga na silaha ya ulimwengu wa roho, ile silaha inazalisha tatizo kwenye ulimwengu wa damu ya mwili na nyama. Kwa hiyo ukiota ndoto unapigana, usidharau. Amen.
Kama uko hapa na bado unajisikia vibaya, hujisikii vizuri, njoo hapa mbele mara moja. Yamkini kuna silaha ambayo inapambana na maisha yako. Uko hapa ulipigwa silaha, silaha ikaleta ugonjwa. Yamkini uko hapa tunapoongea hujisikii furaha, hujisikii amani, unajisikia ndani vibaya. Usisite, sogea hapa mbele, dakika moja nimekupa. Nataka kuomba kwa ajili yako hapa. Nataka tuombe kwa ajili yako. Hiyo silaha iliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho, hata wewe unayetuangalia kwa njia ya upendo, connect tu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Hakuna silaha ambayo Biblia inasema itafanyika juu yako ambayo itafanikiwa. Silaha zote ambazo zitafanyika juu yako hazitafanikiwa. Walikupiga kisu cha kipepo, walikata nywele kwenye ulimwengu wa roho na wakachukua maisha yako. Biblia inasema huyu Bwana alikuwa na jeshi la mapepo lililokaa ndani yake. Uko mlango uliofungua maisha ya hilo jeshi kukaa ndani yake. Si bure tu, si bure tu, si bure tu, si bure tu. Kuna kitu kilifanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kuna kitu ambacho kiligusa maisha yake na kikazalisha huo uharibifu. Nyanyua mkono wako juu ukiwa mahali hapa. Sema, E Mungu uliye hai, kwa damu yako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako, E Mungu uliye hai, adui zangu watashindana nami, nao hawatashinda, watapigana, hawataniweza. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila silaha, kila silaha, kila silaha, kila silaha, kila silaha ya kipepo, ya kipepo, ya majini iliyobeba mauti, uharibifu kwenye maisha yangu, hiyo silaha ninaiyeyusha, ninaiyeyusha, ninaiyeyusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Enyi magonjwa, enyi roho za majini na mashetani, sikia neno la Bwana. Munayeyuka, munayeyuka, munayeyuka kwa damu ya Yesu. Funika macho yako. Enyi majini, enyi mashetani, aya mwachie haraka. Aya ondoka, toka haraka, toka haraka, toka, toka haraka. Aya mwachie haraka, mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka, toka haraka kwa jina la Yesu, toka, chomoa, chomoa, chomoka, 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 chomoka. Aya mwachie, mwachie haraka, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye, mwachie haraka. Enyi mashetani, enyi majini, enyi silaha, muliingia kwa siri, muliingia kwa siri, mtoke haraka, mchomoke haraka, toka kwa jina la Yesu. Haya, ninaachilia malaika mwenye hukumu ya upanga wa moto. Kagua hizi nafsi yoyote iliyepigwa silaha za kipepo. Malaika, peleka moto. Haya, mwachie, chomoka, chomoka, mwachie, chomoka, toka haraka, mwachie, chomoka. Haya, chomoka, chomoka haraka, mwachie, mwachie, mwachie haraka, mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Wahudumu, msogeze, msogeze hapa, mwachie haraka. Haya, chomoka haraka, mwachie, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka, chomoka haraka, chomoka, chomoka, chomoka haraka, chomoka, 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 chomoka haraka, chomoka. Hiyo silaha, hiyo silaha mliompiga nayo, hiyo silaha mliompiga nayo. Haya, naamuru moto, naamuru moto, chomoka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Chomoka haraka. Hiyo silaha iliyotumika kutesa maisha yako. Haya, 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 inayeyuka. Haya, enyi majini, haya, haraka, haraka, na waamuru kwa moto, na waapisha kwa moto, na waapisha kwa moto. Piga kelele haraka, mwachie. Piga kelele haraka, mwachie. Piga kelele haraka, mwachie. Haya, toka, chomoka haraka, chomoka, chomoka, chomoka haraka, choka, chomoka, Chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka. Ni hukumu yenu. Mkimbize, mkimbize, aleta hapa. Chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka. Yale mapepo yalipomwona Yesu yalipiga kelele. Haya, pigeni kelele enyi mapepo, pigeni kelele enyi mauti, ondokeni haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka. Nsogezee huyo hapa, ondoka haraka, sogezee huyo hapa, ondoka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka, ondoka. Mmepanga kwenye hii miili, hamlipi kodi, hamfanyi chochote. Huyo sogeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, mwachieni haraka, haya, mwachie haraka. Ulipiga huu moyo, haya, ulipiga hapa, haya, ondoka haraka, ondoka, ungua, ondoka, ungua, ondoka, ungua, ondoka, ungua, ondoka. Enyi legioni, enyi majeshi ya mapepo, enyi majeshi ya mapepo, enyi majeshi ya mapepo, haya, ondokeni haraka, ondokeni haraka. Enyi majini bahari, enyi majini bahari, haya, chomoka, chomoka, chomoka haraka, chomoka, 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 chomoka haraka. Haya, achia, haya, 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 kwa heri, ondoka, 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 piga kelele, ondoka. Haya, mwachie, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie, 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 mwachie haraka, mwachie haraka. Haya, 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 kwa heri, kwa heri, chomoka, kwa heri, chomoka, chomoka haraka, kwa heri, chomoka haraka, chomoka haraka, kwa heri, chomoka haraka, kwa heri, chomoka. Mwache, mwache koko, nakuja koko, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka. Kama kwenye nchi ya Wagerasi mlivyopiga kelele mkaondoka, kama kwenye nchi ya Wagerasi mlivyopiga kelele mkaondoka, ni lazima muondoke, ni lazima muondoke, ni lazima muondoke, ni lazima muondoke, ni lazima muondoke. Kama kwenye nchi ya Wagerasi ni lazima muondoke leo, ni lazima muondoke, ni lazima muondoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Chomoka, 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 chomoka haraka, mwachie, mwachie, toka, toka haraka, toka haraka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, ninawaapisha kwa moto, ninawaapisha kwa moto, ninawaapisha kwa moto, ninawaapisha kwa moto, ninawaapisha kwa moto. Haya, ondoka, roka, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Haya, piga kelele, ondoka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Enyi majeshi, enyi majeshi, enyi majeshi ya nguvu za giza, kama kwenye nchi ya Wagerasi, leo ninawahukumu kokote mliko, ikiwa ni kwenye TV, ikiwa ni kwenye redio, leo ninawahukumu. Lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie. Haya, chomoka haraka, chomoka haraka, mwachie haraka, mwachie haraka, mwachie haraka. Haya, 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 aga, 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 aga haraka, aga haraka, chomoka, chomoka haraka, chomoka, aga uondoke, aga, aga uondoke, aga uondoke, chomoka, chomoka. Enyi majeshi ya mapepo, enyi majeshi ya mapepo, enyi majeshi ya mapepo, haya, aga uondoke, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka, chomoka, chomoka haraka, chomoka haraka. Lazima, lazima muondoke, lazima muondoke, lazima mwachie, lazima mwachie. Enyi ufalme wa giza, lazima mwachie. Yes. Yes. Tunawahukumu, tunawahukumu, tunawahukumu. Leo hakuna kwenda kwa nguruwe, leo ni jehanamu moja kwa moja. Hakuna kwenda kwa nguruwe, leo ni jehanamu moja kwa moja. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, kwa moto, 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 kwa moto. Haya, wewe, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie, lazima umwachie, lazima umwachie, lazima umwachie, awe huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia hichi kichwa, achia, achia hichi kichwa, achia awe huru, achia awe huru, achia awe huru. Haya, mwachie. Haya, chomoka haraka, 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 haraka. Haya, ondoka, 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 chomoka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka haraka, chomoka, ninakuwa, chomoka. Haya, chomoka, moja, mbili, haya, tatu, ondoka. Ni kuzimu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Kalvari. Lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie. Mwachieni huyu mtoto, mwachieni, mwachieni huyu mtoto, mwachieni, Mwachieni kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Haya, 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 ninakata uhalali wako, ninakata uhalali wako, ninakata uhalali wako wa kukaa kwenye huu mwili, ninakata uhalali wako leo. Leo ninakuchinja kikafiri, ninakata huo uhalali wa kukaa kwenye huu mwili. Haya, haupo tena, uhalali wako umeondoka, uhalali wako umeondoka, uhalali wako umeondoka. Enyi mapepo mliyejimilikisha hawa watu wa Mungu kwenye televisheni, kokote pale wanapotufuatilia, huo uhalali wa nguvu za giza, huo uhalali wa mapepo, leo nimeukata kwa mamlaka ya damu ya Yesu, nimeukata kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai. Yes. Lazima mwachie. Chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo uhalali, huo uhalali, huo uhalali, huo uhalali, huo uhalali. Haya, ninaupiga, ninaupiga kwa damu ya mwana kondoo, ninaupiga huo uhalali, ninaupiga huo uhalali, ninaupiga huo uhalali, ninauhukumu huo uhalali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo uhalali wa kukaa hapa, huo uhalali ninauondoa, huo uhalali, huo uhalali ninauondoa. Haya, huo uhalali wa kumtumikisha ninauondoa, huo uhalali wa mapepo. Haya, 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 ninauondoa uhalali kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huo uhalali, haya, ninauondoa, ninauyeyusha, ninauyeyusha. Hawana uhalali, hawana uhalali wa kukutumikisha, wa kumiliki tena kwa jina la Yesu. Haya, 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 pigwa kwa jina la Yesu. Huo uhalali wenu ninauondoa, ninauondoa kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Uhalali wa magonjwa na uharibifu uliyefanyika kwa uhalali wowote, damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto, damu ya Yesu ni moto. Huo uhalali wa kuwatumikisha ninauondoa, ninauondoa kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Yes. Yesu leo yuko hapa. Yesu leo yuko hapa, ameshuka mwenyewe. Enyi legion, enyi majeshi, leo mnaondoka, leo mnaondoka, leo mnaondoka, leo mnaondoka, leo mnaondoka kwa jina la Yesu. Yes, yes. Haya, huo uhalali ninaupiga huo uhalali, uondoke, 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 uondoke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yes. Enyi legion, enyi mapepo, leo uhalali wenu unaondoka. Leo uhalali wenu umeyeyuka. Uhalali wenu umekwisha. Uhalali umekwisha. Hicho alichokuingiza kupitia nywele ulizokwenda kusuka, wakapiga huo mshale kwenye utosi, leo ninayeyusha, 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 ninayeyusha kwa damu ya Yesu. Haya, mchomoke haraka mumwachie, mchomoke haraka mumwachie. Haya, mchomoke haraka kwenye hichi kichwa. Haya, mchomoke haraka, piga kelele, mchomoke haraka, toka kwa jina la Yesu. Haya, mchomoke, mchomoke kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yes. Wewe ambaye umeshaombewa unaweza kwenda kukaa. Yes. Kwa damu ya Yesu, kila uzito, kila jiwe lililowekwa kwenye hili tumbo ninaliyeyusha, liyeyuke. Haya, liondoke, liondoke, liondoke. Jiwe la kuzimu, jiwe la kuzimu, uharibifu kwenye hili tumbo.
Haya, ninauyeyusha. Haya, ninauyeyusha, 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 ninauyeyusha kwa damu ya Yesu. Haya, uyeyuke, uyeyuke, umwachie, uyeyuke, umwachie, awe huru kwa jina la Yesu. Uliyekaa usiache kuomba. Nataka niendelee kama dakika 5 tu tumalize, muda nao umekimbia. Hiyo ni hatua ya kwanza ya waliopigwa kama yule aliyepigwa. Nataka kwenda kwenye hatua ya pili ya watu ambao wamekaa makaburini. Biblia inasema huyu bwana maisha yake yalikuwa ni makaburini. Watu waliohamishwa kutoka nyumbani na kupelekwa kwenda kuishi maisha ya makaburi, maisha yaliyojaa mateso, maisha yaliyojaa mauti, maisha ya kujikinai. Damu ya Yesu inene mema juu ya watu hao. Ndio. Wengine mnaweza mkarudi kwenda kukaa, hawa wanaendelea kuhudumiwa hapa. Rudi nenda kakae. Nitoe tena neno kidogo kwa dakika 2 hapa tuweze kumaliza. Yes. Asante Jehova. Sasa rudisha masikio yako hapa kwangu. Hao waache waendelee kufanya hiyo kazi. Waache waendelee kumhudumia huyo. Yes. Haleluya kanisa. Hebu mshangilie Yesu tena kwa makofi mengi mengi. Biblia inasema waliposhindwa kukaa naye mjini, maisha yake yalihamishwa kutoka mjini akapelekwa makaburini. Maandiko yanasema alikaa milimani, alikula nini haijulikani, aliishije milimani haijulikani. Mvua ilimnyeshea, jua lilimpiga, baridi ilikuwa ni chakula chake. Maandiko yanasema hakuna mtu aliyekaa karibu ya huyu mtu. Nazungumza na watu ambao hata hapa tunazungumza, lakini maisha yao yako milimani, wako makaburini. Kila unayemsogelea na kukimbia, kila unachokifanya kinakufa. Yesu, Biblia inaniambia akasafiri. Alipovuka ng'ambo ya nchi ya Wagerasi, ghafla yule mtu mwenye mapepo, Biblia inasema jeshi, na nimekuambia hicho ni kikosi cha mapepo 5,000 mpaka 6,000. Walipomwona Yesu, maandiko yanasema wakapiga kelele, Yesu, tuna nini nawe? Saa haijafika. Kwa nini ututese Yesu? Turuhusu twende kwa nguruwe. Labda kuna mapepo yanajificha, yanasema saa haijafika. Wakati uliokubalika na Bwana ni sasa. Ni sasa. Biblia inasema kwa sababu hiyo Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi, kazi za majini, kazi za mapepo. Udhihirisho wake ni kudili na kazi za mapepo. Kuna watu hapa mpo makaburini, na mjijui. Funika macho yako. Nataka kumaliza, muda umetukimbia. Baba, katika jina la Yesu, ninawaita wote ambao wapo makaburini, wote walioko kwenye milima ya kufungwa na nguvu za giza, wote waliofungwa na pingu, wote waliofungwa na minyororo, pingu za mauti, minyororo ya mapepo, makaburi yamekamata maisha yao. Leo Yesu yuko mbele ya huyo mtu. Haya, ninawaita wote mlioko makaburini, wote mnaoishi maisha ya kuwepo kaburini, haya, mutoke kwenye hayo makaburi, mutoke kwenye hayo makaburi. Hilo kaburi nalimiminia damu ya Yesu. Hilo kaburi nalimiminia damu ya Yesu. Hayo maisha ya mateso, hayo maisha ya makaburini, ninayamiminia damu ya Yesu. Enyi mapepo mliyemfunga mkamweka makaburini, haya saa imefika, lazima mwachie, lazima mwachie, lazima mwachie. Anayetutazama kwenye televisheni lazima aachiwe, lazima aachiwe. Anayetusikiliza kwenye redio lazima aachiwe, lazima aachiwe. Hewe, hewe, hewe legioni, enyi legioni, enyi majeshi ya mapepo mliyemweka kaburini, mliyemweka makaburini, mliyebadilisha maisha kutoka nyumbani, amekaa makaburini miaka mingi, wakati anapo nyumbani amekaa uchi miaka mingi, wakati vazi la Yesu lipo, amekaa kwenye msiba, amekaa kwenye mateso, amejikinai miaka mingi, wakati Yesu yupo. Enyi mashetani, enyi majini, enyi mapepo mnayemtumikisha, mnayemtesa kwenye hayo makaburi, kwenye hivyo vifungo, kwenye hivyo vifungo, kwenye hivyo vifungo, kwenye hivyo vifungo, kwenye hivyo vifungo. Haya, saa imefika, saa imefika, saa imefika. Ninawaita wote, wote walioko hapa ambao wamefungwa na nguvu za giza, ambao wamefungwa na makaburi, ambao wamehamishwa kutoka nyumbani, wanaishi milimani, milima ya kipepo, milima ya kipepo, makaburi ya kipepo. Leo, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, wanaotufuatilia kwa njia mbalimbali, waliohamishwa, wanaishi uhamishoni kwa sababu ya makaburi, kwa sababu ya mashimo, kwa sababu ya mauti. Haya, haya, leo anarudi nyumbani. Leo huyu binti anarudi nyumbani. Leo anarudi nyumbani. Leo anarudi nyumbani. Leo anarudi nyumbani. Leo anarudi nyumbani. Haya, anarudi, anarudi, namrudisha nyumbani. Yesu amevuka ng'ambo. Yesu amevuka ng'ambo, ng'ambo ya maisha yake. Anarudi, anarudi, anarudi. Haya, haya, mwachieni, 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 mwachieni. Haya, mwachieni, haya, mwachieni, haya, mwachieni, haya, mwachieni, haya, mwachieni, haya, mwachieni, mwachieni, mwachieni. Haya, na huu moto, na huu moto naunganisha na kwa wenzenu, naunganisha na kwa wenzenu walioko makaburini. Haya, wafunguliwe, waachiwe, wafunguliwe, waachiwe, wafunguliwe, waachiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wowote waliobadilishiwa maisha, wamekaa nyumbani, wamepelekwa makaburini, wametolewa nyumbani, wamepelekwa kwenye nguvu za giza, wamepelekwa kwenye milima ya kichawi, wamepelekwa kwenye makaburi ya kichawi. Leo ninakataa maisha ya makaburini kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Simama. Yes. Sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakataa maisha ya kukaa milimani, milima ya kichawi, milima ya kipepo. Ninakataa maisha ya makaburini, ya makaburini, ya makaburini, ya makaburini, kwa jina la Yesu. Aya, nenda mbele za Mungu, kataa maisha ya makaburini. Omba, omba, kataa maisha ya makaburini. Omba, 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 mtu wa Mungu, kataa hayo maisha.
Kataa. Hata kama unatufuatilia kwa njia ya redio na njia ya televisheni, tumebakiwa na dakika 2 tu. Kataa maisha ya makaburini. Kataa hayo maisha ya kukaa makaburini, makaburi ya ugonjwa, makaburi ya umasikini, makaburi ya kufilisika, makaburi yaliyoficha ndoa yako. Kataa hayo maisha, hayo maisha ya kujikinai. Wewe ni wa thamani sana. Wewe ni wa thamani kuliko nguruwe. Wewe ni wa thamani sana. Yesu hakuogopa idadi ya nguruwe, aliona thamani ya yule Bwana. Yesu anaona thamani yako. Kataa hayo maisha, kataa hayo maisha, maisha ya kukaa makaburini, maisha ya kuonewa, yakatae, yakatae, yakatae. Kataa hayo maisha. Omba, omba. Usitegemee maiki yangu. Omba. Kataa hayo maisha ya makaburini. Omba. Kataa hayo maisha. Kataa. Watoto wako sio wa kukaa makaburini. Hukuzaa watoto waishie makaburini. Hukuzaa watoto ili wakakae makaburini. Kataa hayo maisha ya makaburi ya elimu. Watoto wamekaa kwenye makaburi ya elimu, wenzao wanafaulu, yeye anafeli tu. Kataa hilo kaburi, kataa hilo kaburi, kataa hayo maisha, kataa hayo maisha. Yakatae, yakatae. Sio maisha yako, sio maisha yako. Yesu aliamuru yale mapepo yaende kwa majeshi ya nguruwe. Haijalishi wewe ni wa thamani, yaondoke hayo maisha, yakatae. Kataa, omba, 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 omba. Kataa hayo maisha. Yes. Kataa, kataa, kataa hizo roho zinazokuhamisha nyumbani. Nyumbani kuna chakula kizuri. Nyumbani kwa Yesu kuna malazi. Nyumbani kwa Yesu kuna utajiri. Nyumbani kwa Yesu kuna vitanda vizuri. Nyumbani kwa Yesu kuna afya. Yako maisha yanayokuondoa nyumbani, yanayokuondoa nyumbani. Wanataka ukae makaburini, wanataka ukae kwenye makaburi ya dhambi, wanataka ukae kwenye makaburi ya anasa, wakati nyumbani kuna kila kitu. Kataa hayo maisha, kataa hayo maisha, kataa kwa jina la Yesu. E Mungu uliye hai, watoe watoto wako kwenye vifungo, kwenye laana, kwenye makaburi, kwenye umaskini, kwenye kila silaha zinazopigana naye, kwenye kila uharibifu ulioelekezwa juu yake. E Mungu uliye hai, waondoe kwenye hayo mateso, kwenye makaburi ya madeni, kwenye makaburi ya umaskini, kwenye makaburi ya magonjwa. Waondoe, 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 waondoe. Nami nawaombea wote waliofungwa, wote waliokaa kwenye makaburi, wanaotufuatilia kwa njia ya YouTube, kwa njia ya televisheni ya Upendo, kwa njia ya redio ya Upendo. Maadamu wameconnect na sisi, tunachojua Bwana ulimsaidia yule bwana kwenye nchi ya Wagerasi, msaidie na huyo baba, msaidie na huyo mama, msaidie na huyo binti, msaidie na huyo kijana, msaidie na huyo mtoto, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sante Jehova mwaminifu na Mungu wetu. Sante Mungu mwenye nguvu, sante Mungu mwenye uweza, sante mfalme wa wafalme, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Sante Baba, kwa maana upo pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Sante mwaminifu na Mungu wetu. Hebu mpigie Yesu makofi. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Uwe na amani tangu leo. Maisha ya makaburi sio ya kwako tena. Wewe ni mtoto mzuri sana wa Yesu. Pokea baraka hizi katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Yesu kwa makofi. Shangilie tena kwa makofi mengi mengi.
Amen. Naomba ukae, andaa sadaka yako wakati wenzetu wanajipanga kuimba. Watu wengi sana mnanipigia simu, na nikuombe tu, ukiona sijapokea simu yako usijisikie vibaya. Nitakuwa hewani siku ya Jumamosi. Takiwa nitoke hapa, hatuhubiri kwa sababu ya mazoea, lazima nikakae usiku huu tena niombe Mungu anipe chakula cha asubuhi. Nitoke asubuhi nikakae tena magotini nimwombe Mungu anipe chakula cha jioni. Maana kuhubiri kwa mazoea Roho Mtakatifu hakutaki. Kwa hiyo ukiona wakati mwingine sipokei simu yako usijisikie vibaya. Amini tu, na Jumamosi simu yako nitaipokea. Kwa hiyo kama unanitafuta kwenye simu, tafadhali nitafute siku ya Jumamosi. Nikukaribishe kesho kwenye maombi, na Mungu wa amani akubariki. Karibu utoe sadaka yako.